Karibu Tuzo Online.
Zikiwa zimesalia siku 5 tu kabla ya mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, kocha mkuu wa klabu hiyo Didier Gomes ameweka wazi kuwa tayari amepitia rekodi za video za wapinzani wao na ametambua upungufu wao. Yaani wiki hii wanakuambia klabu ya Simba itajulikana rasmi kama wanaenda katika hatua ya makundi ama watadondokea katika playoff kwenda kwenye kombe la shirikisho. Ukipitia katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, wenyewe wanakuambia wiki hii wanarejea katika michuano ama nafasi ambazo wanastahili. Katika mchezo huo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba inatarajiwa kuanza ugenini Jumapili ya Oktoba 17 mwaka huu kwenye uwanja wa taifa wa Botswana. Huo utakuwa mchezo wa kwanza kwa Simba kwenye michuano hiyo msimu huu baada ya kuchaguliwa kuwa miongoni mwa vilabu 10 ambavyo havikucheza katika hatua ya awali ambayo tulishuhudia Yanga ikiondolewa kwenye hatua hiyo ya awali baada ya kufungwa bao 1-0 na Rivers United katika uwanja wa Taifa, lakini pia wakiwa kule nchini Nigeria, huku wapinzani wao Galaxy wakianza katika hatua ya awali ambapo waliondosha klabu ya Zimodu ya Komoro huko, kisha wakaenda katika hatua hii ambayo sasa wanaenda kupambana na klabu ya Simba. Kuhusu maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo huo, Gomes amesema kuhusu wapinzani wetu kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Jwaneng Galaxy, nimepata nafasi ya kuangalia kwenye michezo yao miwili ya mwisho, ikiwemo mchezo wa hatua ya awali dhidi ya Zimadu na michezo ya kirafiki dhidi ya timu za Afrika Kusini. Natambua kuwa wana wachezaji wengi ambao wapo katika kikosi cha timu ya taifa ya Botswana, lakini pia najua kuwa msimu huu wamejiwekea malengo ya kufika hatua ya makundi ya michuano hii. Hivyo ni wazi tunakabiliwa na mchezo mgumu, lakini tupo tayari kupambana na malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunashinda mchezo wa kwanza wa ugenini ili kuwa kwenye nafasi nzuri ya kufuzu hatua ya makundi. Kikosi cha klabu ya Simba kwa sasa kinaendelea na maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo ili kuweza kupata matokeo chanya. Kocha mkuu Didier Gomes kwa mara nyingine tena ameibuka na kutoa kauli ya kibabe ya kumpandisha striker wake hatari raia wa Rwanda Meddie Kagere MK14 kutoka nyota 2 hadi nyota 5 kwa kuahidi kumtumia kwenye mechi nyingi za ligi kuu Tanzania bara. Takumbuka kuwa Meddie Kagere amekuwa kwenye kiwango ambacho hajapata nafasi sana kwenye kikosi cha Simba kuanzia msimu uliopita, licha ya kuwa alifanikiwa kufunga mabao 13 kwenye michezo ambayo alipata nafasi ya kucheza. Na msimu huu kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ndiye mchezaji ambaye ameifanya klabu ya Simba mpaka sasa iwe na pointi 4 baada ya kufunga bao pekee la ushindi kwenye mchezo huo. Kagere ameitwa kwenye timu yake ya taifa ya Rwanda inayocheza dhidi ya Uganda kwenye mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu kombe la dunia, na mchezo huo dhidi ya Uganda ulimalizika kwa timu hizo, timu ya Uganda ikiibuka na ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo wa nyumbani, lakini pia mchezo wa ugenini. Mchezo wa mwisho wa ligi kuu kama nilivyokuambia hapo awali, Simba ilipata matokeo ya bao 1-0, goli likifungwa na Meddie Kagere akitokea katika benchi. Huenda hiki ndicho ambacho kimemfanya kocha wa klabu ya Simba kusema kuwa sasa anampandisha kuwa na nyota 5 mchezaji huyo wa klabu ya Simba, mwite ball striker Meddie Kagere. Akizungumza mbele ya gazeti la michezo la Champion Jumatano, Gomes aliweka wazi kwamba tayari ameisoma Ligi Kuu Bara msimu huu wa 2021-2022, hivyo kufuatia namna ya uchezaji wa timu pinzani, ameahidi kuhakikisha anatumia washambuliaji wenye nguvu kama ilivyo kwa Kagere ili kuendana na hali. Nikimnukuu hapa anasema hivi: kwa mechi zetu zijazo ni wachezaji wale wenye nguvu nyingi na akili nitawatumia, kwa sababu tulifanya makosa kwenye mchezo wetu wa mwanzo kabla ya kujua namna ligi inavyokwenda, hasa kwa kuwa ni mwanzo tulishindwa kujua mambo yatakuwaje. Wachezaji wenye nguvu na akili hao nitawatumia. Mchezo wetu ujao dhidi ya Polisi Tanzania na utakuwa ni kwenye ligi. Na watambua vizuri wapinzani wetu, najua ni timu nzuri kwa kuwa inafanya vizuri. Haina mashaka kwa upande wetu kwa kuwa nasi tuna wachezaji wazuri na wanahitaji kupata matokeo, hivyo ni suala la kusubiri na kuona itakuwaje kwenye mchezo huo. Hayo ni maneno ya kocha Gomes ambaye pia aliamua kugusia kuhusu mchezo wa ligi kuu unaofuata dhidi ya Polisi Tanzania. Itakumbukwa kuwa timu ya Polisi Tanzania ndio timu ambayo kwa hivi sasa inaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC, ambayo baada ya kucheza mechi mbili ilipata ushindi katika mechi zake zote za awali. Mechi dhidi ya KMC ushindi wa mabao 2, lakini pia mechi dhidi ya Azam katika uwanja wa Ushirika, Polisi Tanzania waliibuka na ushindi, hivyo kuwa na ushindi wa 100% na kufikisha alama 6. Ni timu mbili tu kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa ambazo zimeshinda ushindi wa 100%, yani klabu ya Polisi Tanzania pamoja na klabu ya Young Africans ambayo nayo ilipata ushindi wa bao 1-0, lakini pia bao 1-0 na kufikisha alama 6, alama ambazo zinawafanya wawe kileleni pale, lakini Polisi Tanzania wao wanapata faida kwa kuwa na magoli mengi ya kufunga, hivyo kuwa na wastani mzuri wa magoli, yani goal difference. Hivyo tuendelee kusubiri klabu ya Simba itafanya nini kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Itafanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata ama la? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Lakini pia tutarajie nini kwa klabu ya Simba kwenye michezo ya ligi kuu pindi ambapo itarejea kuendelea na kampeni zake za kutetea ubingwa wa mara ya 5 mfululizo. Hii ni Tuzo Online, endelea kutufuatilia.